Mimi leo nitakuwa na machache tu. Tunajua Abu Joho na familia ya Joho imekuwa ikiandaa mikutano mbalimbali ya kuleta vurugu katika kaunti ya Mombasa. Wameona watu wameerevuka, watu wameamka, na sasa njia ya kipekee wanaotaka kuitumia ni kutumia vijana kuweza kuharibu mikutano za watu na kupiga watu ili waweze kucreate fear within the county ya kuzuia wagombea wengine kufanya kazi yao. Nataka kumwambia Abu Joho na familia ya Joho, wa last time niliwaambia mmebisha mlango wangu nitabisha wenyu, na leo nakuja kuwaambia nitalala ukilala na nitaamka ukiamka. Juzi mumefanya mkutano na mkafanya huo mkutano wa kusema muanze kuleta vurugu katika mikutano za UDA Mombasa County nzima, na watu waliokabidhiwa nyadhifa za kuhakikisha vurugu inatendeka ni hawa ambao nitawasomea jina yao na niko na nambari zao za simu, na leo watu wa Mombasa watajua. Wa kwanza anaitwa Dual Cisco, Watata, Kumalo, Kithoko, Andindi, Julio, Kitoria, Arafati, Yasir Yamani, Festo, Zungu, Makelele, Atrash, Meti, Tohid, Kituba, Balak, Goro, Mudu, Kasumni, Okelo, Naman, Padrino, Arafat Abu, Salim, Elijah, Faruki, Gogo, Dodo, Hashpapi, Iko Power, Isa, Nasir, Peter, Abedi na Kelly. Miongoni mwa hawa watu walioambiwa wazue vurugu, wanne kati yao wako na bastola haramu, yaani haijasajiliwa na serikali ya Kenya, wanatembea na bastola nne haramu, four of the people ambao tumeweza kuwataja hapa. Nataka kumwambia Abu Joho, damu ikimwagika Mombasa, mlango wa kwanza utakaobishwa ni mlango wako na familia yenyu nyinyi akina Joho. Hamuwezi kaa chini mutumie vijana wa watu vibaya na kuwapatia majukumu ya kuzua vurugu katika maeneo bunge yote sita na katika kaunti nzima kuhakikisha kwamba siasa za Kenya Kwanza hazivui dafu. Nataka kumwambia tunajua hiyo mpangilio umepanga, tuko macho na sisi kwa sababu unalindwa na Elung'ata na Otieno, sisi tutajilinda, hatutawakubalia kutukaribia hata kidogo, kwa sababu mnataka kumwaga damu Mombasa County, na sisi wapenda amani hatutakubali mwage damu katika kaunti hii ya Mombasa. Tunataka watu waende wapige kura kwa amani, wachague viongozi kwa amani na wafanye siasa kwa amani. Kwa hivyo wewe Abu Joho, mimi nasikia unaitwa Alpha and Omega. Hiyo itaisha tarehe 9 mwezi wa 8, utaitwa hiyo jina Abu Joho, hautaitwa tena mambo ya Alpha. Na wewe umejifanya sana mwanaume hii kaunti, umetaka kutuchokoza na kuleta vita. Sisi tutakujibu kwa amani, lakini tunataka kukuambia wewe na watu hawa wako tumewataja, tunawajua, tuko na nambari zenyu za simu. Mkilala ndio tutalala, na hatutawapatia nafasi ya kupumua ya kujaribu kuharibu kaunti ya Mombasa. Ya pili, kuhusiana na usalama wa Mombasa, tunaitaka asasi zote za kiusalama hapa Mombasa County wahakikishe ya kwamba kila mmoja, yani kila mwanasiasa awe independent, awe Kenya Kwanza, awe ODM, awe chama yoyote ile, apewe ulinzi wa kutosha, apewe nafasi ya kufanya siasa yake kwa amani, na watu waamue tarehe 9 wanataka nini, lakini sio watu kutumia mabavu kuwazuia wengine kufanya. Kwa hivyo tunawaambia asasi za kiusalama, ripoti ndio hiyo, mkitaka mchunguze, kama hamtaki pia mkae, lakini hatutakubali vurugu Mombasa County. Mwisho kabisa, sisi watu wa Kenya Kwanza tunataka siasa za amani, siasa za mapenzi, siasa za kila mtu apewe nafasi yake ya kufanya siasa, siasa za kila mtu afanye amani, na siasa za watu wamalize siasa zao kwa amani bila ya kuvurugana. Sisi Kenya Kwanza tunasimama kwa njia ya amani na haki na usawa.
Na sisi tunataka watu wote wajue hii Kenya ni kubwa kushinda tumbo zao, biashara zao, ubinafsi wao na tamaa zao. Jana nimemsikia yule Katerina akiongea kule Nyanza. Wacha kutapatapa. Mwizi mkubwa katika kaunti ya Mombasa ni wewe. Wacha kuita wengine mwezi. Wewe ndio mwizi mkubwa. Hata ndugu yako Abu Joho amenyang'anya mama fulani Mkikuyu anakaa Marekani. Amemnyang'anya nyumba yake pale Kizingo. Tunajua nyumba zote ambazo mumenyang'anya mahasla, mumenyang'anya kina mama wazee na wazee, mukazitumia kwa mabavu. Alafu leo unaenda kujipiga kifua kule ati unasema wewe ndio utakuwa waziri wa ardhi na hakikisha ardhi zote zimerudi. Wewe kwanza ndio mwizi mkubwa. Hizi ardhi umeiba hapa Mombasa sisi tunazijua. Sisi ndio tutakufundisha jinsi ya kuziregesha hizi ardhi. Wewe unataka kuwekwa pale kama waziri wa ardhi kwa sababu pesa itakayopatikana ni pesa ya ardhi, kwa sababu ya mpangilio wa SGR, upanuzi wa bandari. Munataka muanze kujilipa. Kuna mabilioni ya pesa ambayo yamewekwa kando ya watu waliomiliki ardhi katika hizo sehemu ambazo hazijalipwa. Munataka mkiingia katika serikali mujilipe hizo pesa, na ndio maana umewekwa kama waziri wa ardhi mwizi, ili muibe hizo pesa muanze kujilipa mabilioni ya watu ambayo inafaa ilipwe watu wale wamebomolewa nyumba katika hizo barabara. Kwa hivyo usituambie ati wewe utakuwa waziri utaleta shamba zile zimeibiwa zote. Wewe ndio mwizi mkubwa. Na Ruto nilikwambia sio ligi yako. Wachana na Ruto hata kujibu. Njoo ujibizane na sisi ambao tunajua wezi wote hapa Mombasa ni kina nani. Kwa hivyo hiyo yako, wewe endelea kupiga kelele huko, maana Mombasa huwezi kanyaga. Hakuna mahali utapumua hapa. Watu hawakutaki hata kukuona. Wewe kaa tu huko mpaka tarehe 9, alafu ukirudi utaregesha ardhi zote zile umeibia watu, kuanzia Kizingo, sehemu zote za Nyali, kila sehemu ambayo mumeiba mutaregeshea hawa maskini mumewanyang'anya ardhi zao. Umesema kama tunaweza.
Additional question kwa hilo, labda ni group, unaona umesoma list, labda ni ya watu wangapi ambao umewataja hapo?
Yes. Hawa tuko nao list ni watu 36, lakini kuna wengine ambao tutaongeza katika siku za usoni, na magari yote yatakayotumika kuzua vurugu ambazo si plate za kawaida, ni plate ambazo za gari za write off, plate ambazo hazimo za lori, wanataka kutumia kwa magari madogo kuenda kuzua vurugu, so that mtu akicapture number plate iwe high reflect ama inaonyeshwa hii gari ilifanya accident kitambo imeharibika.
36.
Na kuhusiana na swali lako, kama tutashare, iko already on the public domain, wanaweza enda waangalie, kwa sababu tutashare na nani? Elung'ata, chief agent wa ODM Mombasa. Tutashare na nani? Otieno, agent wa ODM Mombasa. Who are we going to share to? Tutaiweka tu wazi kwa vyombo vya habari. Sisi tuko tayari, wakitaka tuwasaidie, tutawasaidia ili tuzuie vurugu hapa Mombasa County. It's open kwa public domain. It is known. We have mentioned the names zile wanatumia zao bandia. Sasa it's up to them, the police officers, kuanzisha uchunguzi mara moja na kutafuta. Na nitarudia, wako na bunduki 4 haramu bastola. They must go and get those guns immediately.
Nani, kuna specific area ambao wana hiyo plot inaendelea pengine?
Nani? Hii ni kaunti nzima. As much as wameweka nguvu hapa Nyali, hapa tutapambana tu nao na ule karubandika wao, haina shida, lakini ni kaunti nzima.
Wajua katika hizo chaguzi zilizopita kuna jamii fulani wako na idadi nyingi sana hapa ndani ya Mombasa. Karibu na election, hawa watu huleta zile ubuni zile, mwanzo wataanza na hasia to create a seriousness kwamba sisi tuko tayari kuleta vurugu, sio? Alafu utaona leaflets zinatembea zinaonya majamii fulani watoke katika mji, na hiyo sana inatokea Jomvu na Changamwe. Na sisi tunaambia hizo jamii, kaa ngangari, hapa hakuna mtu ambaye ni mwenyewe zaidi, hapa hakuna mtu ambaye anaweza kumwambia mwenzake hana haki ndani ya hii mji. Wao kila mtu hapa amekuja kuhaso, hata wale wazee wetu waliokuja zamani na wazee waliokuja sasa, wote wamekuja kutafutia watoto wao maisha, na nyinyi mumeondolea maisha. Mtu amekuja kufanya kazi port, nyinyi mmegurisha port.
Mtu amekuja kufanya biashara katika soko, wewe unaanza kumdhalilisha, unaondoa hali zao za kiuchumi, unaimarisha usalama. Hawa watu wakuja hapa kufanya mchezo, hawakuja kucheza Katrina na utalii, wamekuja kutafuta maisha yao. Kwa hivyo hakuna mtu atishike. Na tunawaambia hii idara za polisi wakati huu zile leaflets zikitembea karibu na uchaguzi, na nasikia wataanza kufanya hivyo, wataleta violence alafu walete hizo leaflets. Tunataka idara ya polisi watuambie hizo leaflets zinatoka kwa nani na kwa nini wamezoea kutisha jamii fulani ili kuwahujumu katika masala yao kupiga kura.
Na pia ifahamike ya kwamba wale watakaozua vurugu wengine wako Nairobi, wako katika kiwanda chao cha mafuta pale Daystar, huwa wanapewa kazi huko pale Daystar. Ukienda kuna kiwanda chao cha mafuta kiko pale. Wahuni na wakora watakaotumiwa ni wafanyikazi pale. Ikifika siku za election wanaletwa Nairobi ili wazue vurugu, waumize mtu kisha warudi. Hiyo yote Abu Joho aende aambiwe hiyo yote tunajua. Abu Joho na the entire Joho families waambiwe hiyo ujinga yote tunajua na tumejitayarisha. Na hakuna kabila itatoka hapa Mombasa. Kabila yote iko na haki ya kuishi hapa. Kabila yote iko na haki ya kufanya kazi hapa. Kabila yote iko na haki ya kuoana na kuendeleza na maisha yao hapa. Hizo leaflet pia mnataka kupanga ati mwanze kuzirusha mitaani ya kutishia kabila fulani ili wasiweze kupiga kura. Tunawaambia kabila letu ni Kenya. Sisi wote ni wa Kenya na hatutakubali mtishie makabila fulani mkiwafukuza hapa Mombasa County ili wasipige kura. Hiyo county, Mungu akitujalia, tarehe 9 mwezi wa 8 tutaweka kabila yote hapo ndani ifanye kazi.
Na kumaliza moja nyingine ambalo nime kuchangia hapo ni swala nilisahau kulizungumza. Ni hii uzembe kama huu wa vitisho kama hivi na ubaguzi kama huu ndio leo imeleta changamoto nyingi sana ndani ya kaunti juu ya masala ya kidini, na tusifanye tunayaweka chini ya zulia, ni ya ukweli na uhasama wa kirangi. Na ni kwa ajili ya hawa vikaragosi viwili, ndugu wawili ambao ni walafi, wametenga kila mtu, wametia huzuni katika maisha ya watu, wametuletea hisia za ukabila, wametuletea hisia za udini, wametuletea hisia za urangi. Na mimi nataka kuwapatia hakikisho nikisimama hapa na Mohamed Ali na kina Mwaguya na kina Fatma na serikali ya Kenya Kwanza, sisi tutahusisha kila mtu, kila mtu atapata haki sawa sawa, na ule uhasama ulioletwa sisi tutapunguza makali ya huo ili kuhakikisha watu wamepata imani na kaunti na utawala.
Uchunguzi kutoka polisi unasema kuwa wakati uchaguzi huu unapokaribia, huenda wanasiasa hutengeneza haya makundi ambayo yanasambaza uhalifu ili kutia hofu, ndio wanasiasa wapate narrative ya kuride on. Mnapoeneza mbinu zenu za amani, je, mnaweza kuhamasisha vipi politicians from using these tactics? Number two, you talked about the security operation. You're not confident on how they're handling the situation. Je, nyinyi kama Kenya Kwanza, have you initiated a conversation with some of these youths that are being used to facilitate violence, as you say, across the county, so that you can restore peace even as we head towards the election?
Hii sura unaona hapa inakaa sura ya vurugu. Hapa ni watu ni wasomi, wana akili timamu. Hakuna mtu anavuta shisha hapa na bangi. People are mature here, na sisi hatuwezi fanya siasa kama hiyo. Kutoka tuanze siasa ya UDA Kenya Kwanza hapa Mombasa County, hakuna mtu yoyote ameumia katika mikutano yetu. Hakuna mtu yoyote amepigwa katika mikutano yetu. Hakuna mtu mama mboga anayeuza kando ya barabara amedhulumiwa na kuibiwa katika mikutano yetu. Angalia mikutano zao. Kila mkutano aidha mtu anapigwa, anaibiwa, mtoto anakufa. Juzi walikuwa Kongowea, mtoto mdogo akakufa hapo, amekanyagwa akakufa.
Bamburi juzi
Wameenda Bamburi, watu wanapigwa, wanaibiwa, kina mama wanaibiwa chakula na pesa.
tunaona.
Wameenda Shanzu hivyo, Tononoka kuna kijana alikufa, huyu alikuwa anakaa pale Tudor. Angalieni mikutano ya watu wa vurugu. Angalieni watu wanaopenda kumwaga damu ni kina nani. Alafu hiyo swali tutakujibu hivyo. Utuambie kutoka UDA ianze, kutoka Kenya Kwanza ianze, ni nani ameumia katika mkutano wetu, ni nani amedhulumiwa katika mkutano wetu. Na sisi tutakwambia walokufa pale Tononoka, alokufa Kongowea, Bamburi, Shanzu, katika mikutano yao yote lazima kuwe na vurugu. Kwa hivyo mnajua watu wa vurugu ni nani. These are mature people, learned, educated.
They know what they want for the county.
Na si wizi.
Yeah, na si wizi. Na angalieni pia wezi wako wapi. Sisi, mimi nimekuwa kwenye ubunge miaka 5, hakuna kitu nimetajwa nimefanya. Huyu amekuwa kwenye senator, Mwaguya amekuwa, hakuna mtu ametajwa katika njia mbaya. Nenda side B uangalie. Wezi, wabakaji wa demokrasia, wahuni, matapeli wa kisiasa, wezi wa bandari wako hapo. Hiyo swali ya pili ulikuwa unasema kuhusiana na asasi za usalama. Our duty is just to tell them where the problem is. If they want to fix it, fine. If they want to assume it, then it's okay. As long as sisi tumefungua roho na tumesema shida iko wapi, ni jukumu lao sasa kuanza uchunguzi mara moja na kusaka hao watu na kufanya uchunguzi na kurecover hizo bunduki bastola 4 ambazo they are not licensed na inatembea na hao vijana wa 4.
La mwisho, Juni, jukumu la usalama si letu. Niliangazia last time ile international law, the DTP, the duty to protect, si yetu, ni yao. Lakini hiyo hiyo kanuni za kimataifa zinasema kwamba usipolinda mtu, yule mtu basi yako na haki ya kujilinda. Hawa watu ambao wamejifanya ni mafia kwa muda mrefu, wakati huu ni ukombozi. Hawa wamedidimiza kaunti yetu, wamedidimiza uchumi wetu, wamedidimiza jamii yetu, wameleta taharuki la dini, wameleta taharuki ya kikabila, wameleta taharuki ya kirangi, wameleta taharuki ya kila aina. Kwa hivyo safari hii hatuwezi kukubali. Hatuwezi kukubali watudidimize, hatuwezi kukubali waibe kura, hatuwezi kukubali kuwatishe watu, hatuwezi kukubali wang'oe jamii nyingine hapa. Thank you very much. Na mimi nataka kuwa thank you pia. Mnakuja kwa wingi na tunashukuru sana kwamba you take this coalition very seriously.